Nitamloga, yani nitamloga. Yani mwambieni kabisa nitamloga. Amuache mdogo wangu, nitamloga jamani. Mimi mwenyewe pia mchawi hapa unavyoniona. Ni wewe ufumaniwe, niletee taarifa umefumaniwe. Umemkimbia mdogo wangu. Namsaidia kwa lipi? Lile ndo nataka alikuwa lifike kama ndoo ya maji na lipasukie huko. Mimi ninachotaka ni mdogo wangu aondoke kwa yule mganga. Sitaki, sitaki mganga mimi. Yule simtaki jamani.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Yes, bana mfuatiliaji wa King Po TV, tumeweza kubahatika kukutana na dada wa mke wa mganga, dada wa Irene ambaye tunafahamu kwamba kupitia ile stori ya mganga kuweza kupata kile ambacho amekipata, kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Huyu ni dada anajua A to Z maisha halisi ya mdogo wake kipindi mume wake amemkimbia, ana mambo mazito sana. Tumeweza kuzungumza behind the camera, nikasema da, sio mbaya kama tukipata nafasi ya kuweza kuzungumza mbele ya kamera. Sasa nisikupotezee muda wako eh. Kikubwa tafadhali tu ungana nasi mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, turn on notification, kwenda kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po __TV. Dada, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh kabisa? Naona uko na kikazi fulani hivi cha tembele.
Nachambua tembele.
Okay, sawa. Huu ndo mchana wako?
Huu ndo mchana wangu. Mambo ya tembele, kikolea kindimu hichi. Mambo yanaenda.
Okay, sawa. Naamini nitakaa hapa mpaka kuweza kushuhudia msosi namna ambavyo utaweza kukamilika.
Karibu.
Asante sana. Dada, nataka kufahamu kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Jeni.
Jeni. Okay, kwa tuseme tuko na dada Jeni,
Uko na dada Jeni, dada wa Irene, shemeji wa mganga.
dada wa shemeji wa mganga Mustafa.
Mustafa.
Okay, sawa. Nataka kufahamu kidogo uhusiano sasa wako wewe na Irene, tukiachana na udada, maana tunafahamu kuna undugu ambao tunafahamu dada na mdogo, lakini ndani ya huo undugu kunakuwa na vitu vingine vikubwa zaidi, mambo ya kupeana siri za hapa na pale na vitu kama hivyo hapo. Uhusiano wenu uko vipi?
Huyu Irene mimi ni mdogo wangu, alafu ni rafiki yangu. Yaani ni mdogo na zaidi ya urafiki. Kwa hiyo kitu chochote kinachotokea lazima aniambie mimi dada yake.
Okay.
Bwana hawa na mume wake ni mganga kama mnavyojua. Ni kweli. Huyu bwana alikuwa ni mganga mzuri ambaye anatibia watu wanatoka sehemu mbalimbali, Kenya, wapi wapi, anatibia watu wanapona na mambo yanakuwa mazuri. Haya, wakawa wenyewe wanaishi maisha yao vizuri, lakini baadaye bwana huyu bosi huyu ambaye ndio huyo mganga ushemeji yangu mimi, akaanza habari ndizo sizo. Wewe ushai kusikia mganga anafanyia tu surgery, lakini huyu shemeji yangu, bwana hapana, kazidi, mganga kazidi. Wanakuja watu anawahudumia, mara achukue namba zao za simu, afanye hivi, mara aende wapi. Mdogo wangu akija ananiletea malalamiko kibao, dada, shemeji yako huyu anakuja, watu wakija anachukua namba zao za simu. Mimi namwambiaje? Ndio mapenzi yalivyo.
Lakini si wateja?
Hata kama ni wateja, lakini sasa mteja unachukua namba ya simu afu unampigia saa 6 za usiku. Mteja gani? We mganga, mganga gani wa saa 6 za usiku umelala na mke wako? Hiyo haiwezekani. Mimi nikamwambiaje? Hebu tuangalie kwanza. Tukakaa, baada ya muda kadhaa huyu bwana siku hiyo mdogo wangu akanifuata. Dada, shemeji yako asubuhi kaja. Analia, wewe vipi? Shemeji yako kaondoka, mimi hata sijui kaenda wapi. Nikamuuliza kaenda wapi? Mimi dada, mimi sijui kaenda wapi, sijui nini. Nikamwambia hebu pigia simu nani? Marafiki zake uulize. Akauliza kila kwenye kijiwe chake, huyu bwana hayupo. Tukatoka siku hiyo na mimi na mishemishe zangu, nilikuwa kuna rafiki yake mmoja hivi ambaye mimi ni rafiki yangu pia. Nikampigia simu nikamuuliza, bwana hivi uko Mustafa hajaja shemeji yangu? Akasema mimi mbona huyo nina siku kama ngapi sikumuona. Basi mimi sikufuatilia, mdogo wangu tukarudi nyumbani kamuita, bwana njoo mdogo wangu, haya kuna nini? Haya umepiga simu kwa marafiki zake wamekwambiaje? Akaniambia mimi dada nimepiga simu marafiki zake wameniambia huyu bwana hayupo na sijui yuko wapi na simu hapatikani.
Labda kwa kumbukumbu zako ni kama muda gani umepita mpaka kipindi hicho mpaka sasa?
Kwa kumbukumbu zangu mpaka sasa hii ni miezi, huu ni mwezi wa 9. Basi tumekaa mpaka miezi 9, mdogo wangu akawa anaishi maisha magumu, maana alimwacha na mimba.
Na maisha magumu. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa na cover vile vitu, nimpe hela kula.
Na ujauzito ulikuwa ni mkubwa au ulikuwa ni mdogo?
Ujauzito ulikuwa ni kipindi wakati anaondoka ulikuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo mpaka tuseme yani ulivyofika miezi 9 akajifungua mtoto, lakini akawa ni bahati mbaya. Baada ya hapo huyu bwana ila aliishi maisha magumu sana. Yaani huyu jamani, huyu jamani, huyu kaka kamwacha mdogo wangu kaishi maisha magumu mara hivi, mwisho wa siku akafukuzwa kodi. Basi baada ya kufukuzwa kodi mimi nikampatia visenti tena, akatafuta tena chumba akakaa. Juzi sasa nipo zangu ndani nimelala, siku kama ya tatu mdogo wangu ananijia. Dada, nikamwambia kuna nini huko kumekucha? Basi kama kawaida yangu nikamwambia kumekucha, hayo huko kuna nini tena? Ah dada, mimi nimekuja, shemeji yako kaudi lakini simuelewi. Umuelewi ana nini? Dada we ni mtu mzima, hebu twende ukaone. Nikatoka mimi mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani. Nafika namkuta huyu bwana, hali ndo kama hiyo mloiona waandishi. Hali ndo kama hiyo. Nikamwambia haya, nikamuuliza huyu baba, haya za huko? Ah shemeji huko salama. Haya hivyo navyo ni vitu gani? Hana la kusema. Sasa mimi hapa nimebaki kwenye sintofahamu, sijui kalipatia wapi hilo dude jamani. Sijui ni huko kwa huyo mwanamke, sijui ni wapi, mimi sijui. Kwa hiyo nimemwambia huyu bidada kuwa huyo mwanaume wake asimpeleke hospitali kutoa lile dude. Cha kufanya aende huko alikolitoa kwanza, akaombe msamaha, ikiwezekana afanyaje? Kama ni kuomba msamaha arudishiwe katika hali yake ya kawaida, au ampeleke hospitali ili tujue inakuwaje. Kwa hiyo mimi yani hapa nimechanganyikiwa, nimevurugwa, hata sielewi mdogo wangu unavyomuona. Na anampenda kufa. We mtu kakutoroka miezi 9 kakuachia tumbo mpaka unazaa mtoto anakufa. Leo hii anakujia na kimzigo kisichoeleweka. Hatujui kimzigo chatokea wapi, hatujui, yani sielewi. Namwambia kama vipi achana naye mdogo wangu, ndo kafa kaoza, sio ndo kalogwa, mimi sijui mwandishi ndugu yangu. Yani hapa hata sielewi nafanyaje mimi.
Toka kipindi hicho cha miezi 9 mpaka jamaa anarudi. Hebu niambie, mdogo wako alisha kukushirikisha labda kama kuna mahusiano mapya ambayo aliweza kuyapata?
Ana mahusiano mapya na kati kafa kaoza kwa huyo mganga ndugu yangu. Hayapatie wapi? Hapo ndio kafa kaoza. Yaani huyu kaka kama alikuwepo huko naona pia huko kwa anachochea dawa. Hata kila huyu katongozwa na wanaume hadi wenye magari, wanaume wana hela. Ananifuata dada, namwambia mdogo wangu achana na huyo mganga, chukua mwana. Mimi yule yule Mustafa, mimi huyo Mustafa. Yaani pale huyu kalogwa, katiwa kwenye kichupa kaka. Unajua kichupa? Huyu katiwa kwenye kichupa. Yaani kafa kaoza na hilo dude lao humo ndani. Hebu nisiongee sana mimi.
Dase, pole sana. Na labda tuzungumze sasa kwa upande wako wewe, majukumu ulionayo kwa sasa kama dada ni yapi?
Yaani hapa cha kufanya mimi kwa sababu wenyewe ndo amefiana na kuozeana hapo. Nilichokifanya mimi nimemwambia huyu amkae naye usiku, alale naye, amuulize, je, ni tatizo gani kuhusu hicho kidude? Wakishapata ni solution gani watanifuata mimi, tutajua tufanyaje, kama twende kwa mganga au yeye mwenyewe ajiopoe au twende hospitali. Ndio nimempa hiyo kazi kwanza. Akishamalizana naye atanifuata mimi kama dada, ndio tutajua tufanyaje.
Sawa. Fumanizi uliweza kulisikia kutoka kwa mganga?
Fumanizi nilisikia, ndio nimekwambia kalogwa. Huyu kamfumania live mume wake hivi live, yani hivi live, nakaja kuniambia analia, dada nimemfumania mume wangu, sijui nikaambia achana naye, lakini haelewi, mapenzi hayaingiliwi.
Yaani fumanizi hili la juzi kati la mganga na yule binti ambaye sijajua kama hii story usha kuikuta huko mitandaoni, kwa sababu nimekuja hapa wengi hawana habari kwamba mganga alifumaniwa, ni kwamba habari anakuwa nayo lakini walikuwa bado hawajaamka kushtua kwamba ni wapi ambako ilikuwa ikipatikana hiyo habari. Kwa tetesi ni kwamba sio tetesi, kwa sababu mimi nimeweza kufuatilia matukio mengi sana. Kuna fumanizi ambalo liliweza kujitokeza kipindi kama siku kadhaa, wiki kama inakaribia wiki sasa, fumanizi la mganga pamoja na wateja zake ambao walikuwa wameweza kumfuata kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa. Hilo fumanizi ndio ambalo linasemekana kwamba limempelekea katika hali ile pale, kwamba dokta yake mkubwa ameweza kutoa adhabu. Sijui kama fumanizi hilo umeweza kulisikia kwanza.
Fumanizi hilo nimelisikia mimi, ndio dada tena silisikie. Fumanizi nimelisikia kabisa na nimelishuhudia, mdogo wangu kaja kaniambia. Ndio nimekwambia kalogwa.
Huyo anatembea na hawa watu wake ambao ndo anawahudumia. Sina kwambia apigiwa simu mpaka 6 za usiku. Kwa hiyo hao wanaowahudumia, hao ndio wanao, ndio wanawake zake. Hilo fumanizi nimelisikia mimi. Sasa nahisi sio ndio hilo fumanizi, sasa sijui, yani hapa sielewi. Hivi unielewi, sielewi mimi.
Sawa, nakuelewa kwa sababu najua pia upo katika moment ya maumivu sana. Nafahamu kama dada unajisikiaje. By the way, tatizo limeweza kujitokeza tayari. Wewe sasa unahisi ni jambo gani ambalo utalifanya kwa ajili ya kuweza kumuokoa shemeji yako na kumuokoa mdogo wako pia, kwa sababu mdogo wako inawezekana sio katika hali ya kawaida kutokana na namna ambavyo mume wake anapitia. Wewe kwa upande wako umejipanga vipi kuweza kulisolve hili tatizo?
Mwenzangu mimi nimejipanga hapa, ninachotaka kukifanya mimi nimtafute na mimi mtaalamu wangu nimjua mimi, nimuokoe huyu mdogo wangu. Aachane naye kabisa, maana mimi sitaki tena yale mahusiano. We mtu ukakae miezi 9 huko, utujie na vitu ambavyo havieleweki. Leo yani mimi natafuta mtaalamu hapo unavyoniona. Nahangaika, napita nikimtafuta mtaalamu nimuokoe huyu mdogo wangu. Maana sio kwa kumganda kule. Yaani alivyorudi ndo nakwambia mdogo wangu asikila Muhammad Shwala Muhammad lazimu huyu mtoto. Kila ninavyomwambia huyo si haelewi. Yaani ndio kaganda nakwambia ni jamani. Jamani huyu mtoto ndo nataka na mimi nimsaidie, kama ni huyo mganga, yeye ni mganga na mimi nataka nitafute uganga ili na mimi mganga aje amuopoe mdogo wangu. Nimechoka mimi.
Umechoka.
Nimechoka, aje amuopoe mdogo wangu. Si
Lakini unaamini kwamba huenda matatizo haya ambayo yapo juu ya mdogo wako siku yatakuja kuondoka ama kumalizika kabisa? Maana ameweza kuzungumza kwamba kumbe kulikuwa na mafumanizi mengine ambayo yalikuwepo hapo awali ambayo sisi tulikuwa tuyafahamu. Je, unahisi kwamba matatizo haya ipo siku labda kwa upande mdogo wako atakuja kuondoka kabisa?
yataisha kwa sababu mimi nipo. Maana huyu nimeachiwa na marehemu mama mimi jamani. Nimemlea mdogo wangu mwenyewe huyu. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nitayamaliza haya mambo. Mimi mwenyewe ndo nitayamaliza. Yaani nitayamaliza kivyo. Kama yeye ni mganga na mimi mwana enda zangu huko ninakojua mimi, nitatafuta uganga ili mradi mdogo wangu aishe, naye ataisha kabisa na ataachana naye mganga, atafuta mke huko mbele kwa mbele ataoa. Nimechoka.
Umechoka.
Sitaki tena, nimechoka na hizo habari zao. Mganga, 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 mganga wa nini? Akagangue huko, sitaki tena habari na mdogo wangu. Mwana kulifind, mwana kulifind, mwana kuligeti. Kaenda kulifind huko, akatafute pa kuligetia huko. Sitaki tena na mdogo wangu. Sitaki tena na mdogo wangu. Na nitamloga, mwambieni kabisa. Na huyu na nitamwambia kabisa, nitatafuta mganga na mimi nimgangue mdogo wangu aondoke kwa huyo mganga. Sitaki, nimechoka na mganga.
Utafanyaje?
Sitaki huyo mganga tena, mimi amfuate mdogo wangu. Ikiwezekana nitaenda hata kwa Mwamposa nimtoe mdogo wangu, maana nimechoka.
Umechoka.
Nimechoka. Sitaki kabisa mganga, mganga. Nitamloga, yani nitamloga. Yani mwambieni kabisa nitamloga. Amuache mdogo wangu, nitamloga jamani. Mimi mwenyewe pia mchawi hapa unavyoniona. Kama yeye mchawi na mimi mchawi, nitamloga. Kama sitamloga kwa uganga, nitamloga kwa Mwamposa. Yaani mwambieni nitamloga, sitaki masiala. Nimemaliza.
Okay, sawa, utamloga. Lakini pale alipo tayari kama kalogwa, unahisi kwamba utamsaidia ama utazidi kumharibia?
We, namsaidia na nini mimi? Mimi sina la kumsaidia huyo. Kwa sababu gani? We ufumaniwe, niletee taarifa umefumaniwe, umemkimbia mdogo wangu. Namsaidia kwa lipi? Lile ndo nataka alikuwa lifike kama ndoo ya maji na lipasukie huko. Mimi ninachotaka ni mdogo wangu aondoke kwa yule mganga. Sitaki, sitaki mganga mimi. Yule simtaki jamani.
Lakini wewe hujawahi kupata kutibiwa na shemeji yako?
Mimi hajawahi kunitibia kwa kweli, kwa sababu sijawahi kumwamini. Hajawahi kunitibia. Wala sijawahi kumfuata nikamwambia shemeji kuna moja aka. Naona tu watu wanajaa, watoka wapi, magari, manini. Na mdogo wangu kinachomnoga pale kuku. Mtoto apenda nyama yule, na ndo zitakazomuua kwa huyo mganga. Huyo atauliwa na nyama, nyama zitamuua jamani. Nyama zitamuua kwa huyo mganga kuku. Bwana mtu anapenda kuku yule. Na ndio kinachomuua. Maana alirudi bora tu mwakarudi. Karudi kakurudia na nini sijui mimi nisemeje. Karudi na nini na tikiti maji. Haya tikiti maji sisi la nini? Bado eti kamng'ang'ania. Hatuki na tikiti maji lake huko aje nalo kula nini sisi?
Mwenzangu mwambieni nitamlo, yani simuachi. Mwaka huu lazima nimwachanishe naye, namwachanisha naye. Labda sio mimi Jeni. Ha.
Jeni, umekusudia kwenda kwa mtaalamu kuweza kuhakikisha kwamba mdogo wako anakaa sawa. Wewe ni kwa nini unapata imani ya kusema kwamba mdogo wako amerogwa?
Nimepata imani kwa sababu yani nasemea kwa sababu mdogo wangu kwa loga. Kwa nini bwana anamng'ang'ania? Wewe mtu mfumanie miezi 9 akukimbie, umezaa kwa shida, mimi ndo nahangaika hospitali nakwambia nie na mpaka mtoto anafariki dunia. Mwanamume leo anakuja unamng'ang'ania, si kalogwa? Huyo kalogwa. Mimi nina imani shemeji yangu mchawi kamloga. Mganga yote ni mchawi kama hujui. Yaani mganga yoyote lazima awe na uchawi ndani yake. Yule kalogwa kwa sababu shemeji yangu ana dawa ya mapenzi hiyo ambayo ukimfanyia mwanaume wako au mwanamke anakuganda kama nani kumbi kumbi.
Wewe ushawahi kufanya dawa kwa mganga na ukahakikisha kwamba kweli nimefanya dawa na nimepata kile ambacho nakitaka?
Nishawahi umri huu usifanye ndugu yangu, ha? Nishawahi kumfanyia shemeji yako.
Ilikuwaje?
Kaniganda. Ikiisha na linyiu, kiisha hivyo hivyo. Yani hiyo lakini sio kwa shemeji yangu. Sijai kwenda bwana. Ila dawa hizo ule anazo na kamloga. Yule kalogwa, sio akili yake. Sio akili. Wanaume wanakuja wenye magari, wenye manini, ang'ang'aniane na yule mwenye tikiti maji sijui tango, jamani kweli kalogwa.
Lakini unasema kwamba mdogo wako udhaifu wake ni kuku.
Na pia nazo za mponza. Na mimi ndo nitafanya kitu. Kama alikopo kazaliwa na mamake alikuwa alikuku, uroho ndo utamuua yule, na nitajua nitafanya nini. Niacheni, ila nitakachokifanya ataondoka kama mbwa mwizi huyo mganga. Akagangue huko, sio kwa mdogo wangu.
Nataka kufahamu wazazi wanazungumziaje?
Tumewapeleka kwa wazazi hayo mambo. Sasa wazazi wasemeje? Sana sana tu tumewapeleka kwa baba yetu mkubwa, naye anasema waacheni hao ni mapenzi hayaingiliwi. Mimi nitayaingilia. Kama hao hawaingilii wazazi, mimi mwana aingilia. Mimi ndio Jeni. Nimeshindikana, nitayaingilia mapenzi yao na nitawaachanisha kivyo vyote vile. Hata kusota nitasota, lakini nawaachanisha, nitalala kaburini mimi. Lakini nihakikishe anaachana na huyo mganga.
Mfuatiliaji wa King Po TV, haya ni makubwa sana ambayo kikweli dada mtu bwana anaongea kwa maumivu na anaongea kwa masikitiko, lakini pia anaongea kwa sababu yeye anajua ugumu gani ambao anaopitia dhidi ya mdogo wake na mganga. Yes, sawa. Sasa nataka uweze kuzungumza neno lolote lile kwenda kwa mdogo wako, huenda akikutazama kupitia kioo anaweza akakuelewa.
Mimi neno langu kubwa tu mdogo wangu, yani aachane na huyo mwanaume, sio mwanaume. Aachane naye. Amwache mwenyewe uko alikotoka arudi huko, kwa sababu kwanza cha kwanza kile chumba nimelipia mimi. Mimi nina uwezo wa kwenda kumfukuza. Na nitamfukuza. Yaani akae na kujua naenda kumfukuza mganga aondoke amwache mdogo wangu na maisha yake. Kama sasa yeye mwenyewe ndo hataki kunisikia na kunielewa, warudi huko alikotoka. Lakini nitamfukuza. Sitaki kabisa. Yaani mimi ninachosema aachane na huyo mwanaume, simtaki.
Sawa. Bana mfuatiliaji wa King Po TV, tumeweza kupata mengi kutoka kwa dada Jeni, dada wa Irene ambaye ni mke wa mganga, shemeji wa mganga huyu bana. Ameweza kufunguka mengi sana. Kwa hiyo unajisikiaje mtu akisema kwamba wewe ni shemeji wa mganga?
Sipendi kwanza. Kwanza sitaki kabisa habari za kuambiwa mimi shemeji yake mganga. Sitaki. Wala sizipendi kabisa. Yaani sipendi. Kwanza siku ya kwanza nilivyoambiwa mwanamume ni mganga niliumia sana. Sema kwa sababu ndo sijui ndo alishalogana, sijui. Ila sipendi. Na nikipita mtaani mtu akiniita, shemeji yake mganga, naambia huko huko, sitaki. Yaani simtaki kabisa, sitaki habari za kuambiwa shemeji yake mganga. Sina shemeji mganga jamani. Simtaki.
Sawa. Bana mfuatiliaji wa King Po TV, tukuachie wewe nafasi ya kuweza kudondosha comment zako hapo chini.